So Gen Z unasema nyinyi unachukua, una take over the rule of Kenya. So watu kama hawa, hii kitu kama hiyo deal nayo. Hii ku appoint ma CEO, sio wanaitanga whatever nini permanent secretaries whatever hivi. Hawa pia tuache hiyo jinga ya kupoint only two tribes or one tribe. Hebu niambie 42 company zote ambayo ni ya serikali, hizi zote wakubwa yao yote ni one tribe. 42. Hebu niambie 42 mtu ameweka watu wake. Alafu unasema unalipa tax. Hmm? Alafu unasema unalipa tax yako naenda wapi? Hmm? So tax yako ni kulisha watu wengine au kulisha jamii moja au jamii wawili. Kwa sababu Kenya tuko 42 tribes au 45 tribes. Hmm? Wakikuyu wanalipa tax, Wajaka wanalipa tax, Waluhya wanalipa tax, Wakamba wanalipa tax, Wakisii wanalipa tax. Mm-hmm. Wasomali wanalipa tax. Mijikenda wanalipa tax. Mm-hmm. Masai wanalipa tax, Turkana wanalipa tax. Mm-hmm. Everyone in Kenya wanalipa tax. Ukiwa kuna kabila ndogo, kabila kubwa, unalipa tax. Ukiwa wewe ni foreign, ukiwa wewe ni mgeni, ukiwa ni nani, wewe unalipa tax. Alafu unapata vitu kama hizi zinatendeka. Sasa tax yako naenda kwa hii jamii. Alafu hii Wakenya waongei. Eh? Hiyo jinga pia iishe. Hii ujinga pia iishe. Kwa sababu kila mtu akuwe ako free. Kama hapa hii 42 kampuni ya serikali, hizi zote ni kampuni ya serikali. Hizi 42 kampuni ya serikali. Ya hata kama unataka kuweka jamii yako, weka jamii yako kama 10, 10, hizo sawa, 20. Hiyo 22 imebaki. Pia jamii zingine basi. Pia watu tofauti. Kwa sababu watu nikiangalia hapa hata kuna wengine wamesoma hapa. Wengine hata wamepewa kazi hapo hawajasoma. Hapo amepewa relatives zake, marafiki zake, wale ambao alimpea pesa ya campaign ndio wamewekwa hapa. Ndio sasa warudishe pesa zao. Hmm? Hiyo ndio jinga inafanyika pia tuangalie. Hapa ndio mapesa yanapotea. Alafu serikali pia kuna maghost worker wengi sana. Kwa hospitali maghost worker wamejaa. Kwa shule maghost worker wamejaa. Kwa hizi makampuni zao maghost worker wamejaa. Hii pia ndio serikali inapoteza pesa. Kuna wengine wanalipwa pesa hapo na wafanyi kazi hapa. Kuna wengine wanalipa pesa kwa shule na wafundishi kwa hiyo shule. Kuna wengine wanalipa pesa kwa hospitali na watibu watu kwa hospitali. Hizi pia vitu lazima tuangalieni. Hizi kwanza hii. Kwanza hii. Kwanza hii watu wachunge kwanza. Kwa sababu huwezi kuwa unalipa tax na hakuna kitu tax yako unawasaidia nayo. Hmm? Jamii mzima. Hiyo fala pia tuache. Hiyo mambo kuandika kazi wa marafiki wale ambao walikupea pesa ya kampeni tuachane nayo.